Kipekee ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata ya kufika nyumbani. Mwana anaporudi nyumbani ana furaha sana. Mbali na nyumbani inakuwaga changamoto kidogo. Ukipata neema ya kukaa mbali na nyumbani unaweza ukaelewa, isipokuwa tu kama nyumbani kwenu hakuko sawa. Ila kama nyumbani kuko sawa, ndio maana mwana mpotevu akasema nalifikiri na nikasema watumishi wangapi nyumbani kwa baba. Ni maana yake alikumbuka issue za nyumbani. So hapa ni pazuri sana, lakini nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru baba, the Archbishop. Naona protocol haijakaa vizuri. The Archbishop pamoja na the First Lady of the house. Hata kama hutaki ndo iko hivyo tu. Ilimpendeza Bwana ikae hivyo. Nimshukuru Mungu kwa ajili yao. Hawa ni wazazi kweli kweli na hakuna wengine. Amina. Kama alivyosema baba, alinikuta nikiwa kwenye njia panda ya maisha yangu, nikiwa nimekuja chuo, a street boy and a church boy. Niko hapo katikati. Mixture of the two. Nimefurahi kukuona Katongo. Huyu ni ndugu yangu huyu. Mungu akubariki sana. So alinipick from the mud clay katikati ya hizo hali, na nilikuwa sijui tumaini, nilikuwa sijui wito, nilikuwa sijui, kimsingi sikuwa na maono. Wengi wanasema wana maono, kumbe hawana maono, wana ndoto tu za usiku. Sikuwa na maono. Mungu akanisaidia, akanipick, akaanza kunionyesha njia. Haikuwa rahisi, maana na mimi nilikuwa nina vitu navijua ambavyo kimsingi vilikuwa sio. So akaanza kunibonda bonda taratibu. The process was too bitter, lakini it was better. Amen. Na niwatie tu moyo watu ambao bado wako hapa wanapasha viti wakina Joshua Mlati, Mungu akutie nguvu. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Muda umeshaenda. Huwezi ukajua mwana wa Adamu anarudi kesho. Haleluya. Umeshapata kazi nzuri, umeshapata mke mzuri, unasubiri nini? Twende kazini. Amina. So Mungu akanisaidia nikatoka katika hali ya kutoelewa, nikafika mahali nikaelewa. Na unajua ukielewa unaanza kueleweka. Unajua nimemisi sana hizi. Kule unaweza ukatoa mafunuo afu watu wanakuangalia tu. Unajua unasikiliza mpaka unaanza kusikilizwa. Kwa hiyo nikasikiliza, na Mungu akanisaidia, nilieditiwa vizuri na nilikubali kueditika. Kama uko karibu na jirani yako mwambie kubali kueditiwa. Mungu alitusaidia. Hizi suti tulikuwa tuwezi kuvaa, tulikuwa tunavaa jeans. Lakini Mungu anatusaidia sasa at least baba. Kwa hiyo Bwana ni mwema sana. Pokea salamu kutoka kwa mke wangu. Naweza mkakaa. Pokea salamu kutoka kwa mke wangu mpendwa, mrembo, mzuri. Anawasalimu sana. This time around sikuja kinyonge. Mungu ametubariki na baby girl. Huyu mtoto ametokea madhabahuni hapa. Kuna watu waliomba, lakini neno la bishop nilishika. Wakati tunaendelea na process za kuhakikisha safari inakuwa salama, tulitishwa sana na madaktari. Sababu kwanza si unajua picha yenyewe lilikuwa halieleweki ya changamoto na nini. Alafu vitu vilishika kabla ya wakati kidaktari, lakini ndio wakati kimungu. Lakini Mungu alitusaidia na kwa neno la bishop. Nisiseme tu Mungu kimsingi, Mungu alimtumia bishop. Aliongea neno nikalishika. Na kiasilimia kidaktari ilibaki 10% tu ya kuitegemea. Nikasema hii nitapenya nayo. Sitahitaji 20, sitahitaji 100, sitahitaji 90, nitahitaji tu 10. Hata ingebaki moja ningeishika hiyo hiyo na lile neno. Mungu akatusaidia, tumepokea baby girl. Sasa ana mwezi mmoja, anaitwa Dalja. Jamani, natumia muda wangu vizuri. Na yeye pia anakuja kwenye annual conference. Mtoto wa kuhani abaki kama baba, like father like son. Nakumbuka Destiny alizaliwa tukawa tunambeba beba pakachanga mpaka nikajiuliza mama vipi? Lakini sasa naelewa. Yaani mtoto wa kuhani, yani kitovu kimewekwa hapa madhabahuni. Haya, hakuna namna. So nitakuja naye, na maana yake labda unaweza ukajiuliza Dalja maana yake nini? Maana yake the goodness of God. Wema wa Mungu na utajiri wa kiungu. Hii madhabahu ina wema wa Mungu na utajiri wa kiungu. Kwa hiyo ukikaa hapo usikae kizembezembe, kaa kitajiri. Amina. Lakini kanisa linawasalimia, kanisa linaendelea vizuri. Japo nimekuwa na pressure, ukiwa mchungaji kwenye kazi mgeni mgeni unakuwa na pressure, kanisa ukiliacha baba anaanza kukuelewa kwa ilikuwaje tukawa tunakusumbua vile na ulikuwa unajisikiaje. Sasa ninaelewa. Mimi nilikuwa stubborn sana. Sasa ukiliacha kanisa kwenye mikono ya watu ambao kidogo hujakuwa interested sana, alafu ni wapya, inakuwa changamoto unawaza. Lakini kwa neema ya Mungu wako salama. Amina. Mwambie jirani yako karibu katika nyumba ya Bwana. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu la maombi. Mimi ni mmoja kati ya wadau ambao nafuatilia sana HQ wanafanya nini, makao makuu wanafanya nini. Kwa hiyo naelewa tunaendelea na mfumo na mfululizo wa kujifunza kwa habari ya maombi. Na mimi nikasema nisiende mbali, niendelee kule kule ambako tumetokea. Haleluya. Haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ile ya 14. Eliudi nisaidie. Yohana 14 mstari wa 14. Mwingine anifunulie Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14. Yohana 14:14 na waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
Yohana 14 mstari wa 14 anasema, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake atusikia.
Mstari wa 15.
15. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Baba, libariki jina lako tunapoenda kusikia maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo natamani tujifunze kitu kimoja cha msingi sana kwenye eneo la maombi, na hiki si kingine, ni peo za maombi. Naweza kaandika peo au vikao vya maombi. Wale wanaopenda Kiingereza kama Noeli utaandika postures of prayer. Postures of prayer. Anaanza kwa kusema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nimependa sana kwa sababu hajasema mkiniomba neno lolote kwa jina la nabii. Hajasema mkiniomba neno lolote kwa jina la mtume. Hajasema mkiniomba neno lolote kwa jina la fulani. Sasa hivi kuna apostle, bishop, prophet, Dr. So and so, archbishop, the visionary founder. Hizo ni title, ni nzuri. Lakini tumeitwa kuomba kwa jina la Yesu. Anasema tukiomba kwa jina lake atatenda, atafanya. Sio kwa jina la mtu yoyote. Anasema tumepewa jina litupasalo kuokolewa kwao. Na katika hilo jina kila goti linapiga na kila ulimi unakiri. Umekirimiwa jina, mwambie jirani yako unalo jina ambalo unapaswa kuomba kwalo. Nichukue nafasi hii kufundisha posture za maombi na vikao vya maombi, kwa sababu pasipo kuzijua hizi peo za maombi utabaki kuwa mtumwa wa wanadamu na vitu ambavyo Mungu amekwisha kukupatia. Tayari unavyo, alafu kwa kuwa hufahamu tu namna ya kutembea katika huo mtembeo, unabaki kuomba vitu ambavyo unavyo.
Ni kama kuna kipindi fulani nikiwa naendelea kufanya usafi, kuna ka flash nikawa nimekapoteza. Kalikuwa kana, baba nakumbuka kalikuwa kana notes za MTBC Foundation Course. Nikawa nazitaka sana. Tukiwa field kule tunakumbuka hadi Foundation Course. Basi nikatafuta, nikakosa. Nilikuwa nahitaji. Nikavuruga kila kitu chumbani nikakosa, nikawa nimechoka. Sasa nikiwa nimerelax nasema sasa basi. Nikiwa naenda kukaa sasa kwenye kitanda nikainama niseme nifungue viatu, kumbe ilikuwa hapa ikaanguka. Imagine muda niliyopoteza. Imagine nguvu nilizopoteza. Kumbe kile nilichokuwa nakitafuta kiko ninacho. Wakristo wengi kuna vitu wanatafuta kumbe tayari wanavyo. Tayari tumeshapewa, lakini kwa sababu tu ya upofu unashindwa kuona. Kuna majibu mengine ambayo unamfuata Mungu kuomba kwayo, kumbe tayari unayo hapa hapa. Unaenda kumwomba Mungu mke, kumbe mke unaye hapa hapa. Sijifanye hujasikia. Baba mlete, mlete. Baba anakuambia angalia wakulia wako. Anaweza kawa jibu huyo. Huyo wakulia huyo. Unatafuta kazi, kumbe kazi ziko hapa hapa. Tatizo wewe unatafuta mshahara, sio kazi. Ungekuwa unatafuta kazi ziko tu hapa madhabahuni. Baba amesema hapa wiki ijayo unaweza ukasema tunajitolea kufanya kazi katika taasisi ya MTBC kuanzia leo. Alafu ikawa tu hivyo. Lakini kwa sababu gani? Umefungwa kwa vitu fulani. Haleluya. Tupo hapa leo kufunguka. Haleluya. Haleluya. Moja kati ya siri kubwa sana ambayo tunapaswa kuifahamu sisi tuliopokea Kristo ni kwamba hakuna maombi tutakayoyafanya yasijibiwe ndani ya Kristo. Labda tu uombe vibaya kama Petro anavyosema kwa tamaa zenu, lakini ukiomba vizuri sawa sawa na mapenzi yake, yeye huwa anajibu. Haleluya. Haleluya. Changamoto ni kwamba wengi huwa kwenye maombi tunaenda kwa akili za kujaribu na sio kupokea. Waswahili wanasema unaenda kutesti zari. Yaani unapomwendea Mungu unaenda kujaribu mama kwamba hivi Mungu atanipa au atanipa. Ebrania anasema wa kusitasita hatapendezwa naye. Kwa maana yake unapoenda ukiwa tayari una doubt ndani yako, una shaka ndani yako, yani imeshakuwa guarantee hutapokea, kwa sababu Mungu hatoi kwa watu wenye mashaka. Anasema yeye anayemwendea aamini kwamba yupo, na yeye huwapa thawabu wale wanaomwendea. Sisi ndio wale tunaomwendea na ndio anatupa thawabu. Haleluya. Haleluya. Sasa labda niseme kwamba Mungu huwa anawajibika na maombi ambayo yana ajenda za ufalme wake tu peke yake. Anaga business nyingine nje ya ufalme wake. Kwa maana anasema mkiomba ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako liko, ufalme wako. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tukileta hoja mbele za Baba ziwe za ufalme kwanza. Nyakati za kuomba suruali na shati zimeisha. Nyakati za kuomba chakula zimeisha. Kama baba waovu tu anaweza wakawapa vipawa vilivyo vyema watoto wao, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni? Tunahitaji turudi kwenye ajenda za ufalme. Mwambie jirani yako, rudi kwenye ajenda kuu. Maombi yako yawe ni ufalme. Haleluya. Haleluya. Napenda mama alisema hivi, unaomba gari ili iweje? Yaani nini kina motivate? Clip yako ninayo ile mama. Nini kina motivate Mungu akupe gari? Ili utudolishie. Ili wale waliokutesa watesi wako wakione. Ndale ya muombe adui yako aishi siku nyingi. Pindi utapopanifika ajionee kwa nini kwa macho? Ili iweje? Akishajionea. Rudi kwa Daudi, anasema uandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Hajasema kistuli, amesema meza. Kistuli ni kidogo, meza kubwa. Anaposema uandaa meza, manake nitakula na watesi wataniona. Nitaenjoy na watesi watakaa na mimi. Sio tu kuniona, nitaenjoy nao. Nabii mmoja alijiwa na jeshi. Wasome Biblia mtajua ni story gani hiyo. Sitakuwa na muda wa kusema.
Alipojiwa na jeshi, kijakazi wake Elisha akamwambia, bwana wangu tumeisha leo. Hizo ndo akili za vijakazi, sio wana. Nani kakwambia imeisha? Umeachwa tu mara mbili, wenzako tumeachwa mara 10. Inaishaje mzee? Inaishaje mzee wangu? Wewe mzee wa kanisa, inaishaje hiyo? Haishi. Swahili wanasema sterling ya uwawi, si ndio? Anasema Bwana, mfungue macho aone walio upande wetu. Hivi unajua kuna walio upande wetu? Akamwambia una tabia wewe za kutoka toka. Tatizo huwa tunatokaga nje sana. Turudi ndani. Mwambie jirani yako rudi ndani. Baki ndani. Ndani ni kwenye neno lake. Kinachosemwa kwenye neno lake ndicho ambacho wewe unapaswa ukiamini. To make story short, yule jamaa akatoka akawapiga upofu. Baada ya ile jeshi kulionyesha kwenye ulimwengu wa roho, alipofunguliwa macho yule Gehazi akatoka akawapiga upofu. Napenda, what amazing. Anasema walipopigwa upofu akawauliza, mnamtafuta nani? Wengine walipopigwa upofu ndio wangeenda kutafuta upanga. Roho ya Petro hiyo. Kuua. Nitaua, nitapiga. Kuna wakati hutaki kupiga adui zako, unatakiwa uwaombee ili waenjoy pamoja na wewe, wauone wema wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema akawavuta mpaka katikati ya Israeli wakiwa wanamtafuta Elisha. Sababu aliuliza mnamtafuta, anasema Elisha. Sema Elisha, nadhani ameenda hivi. Njoeni mnifuate. Kumbe ndio Elisha. Wamepigwa upofu. Akaenda nao mpaka katikati ya mji. Majeshi alipowazunguka pale. Alafu akawakomandi wanajeshi akamwambia, sikiliza, msiwaue hawa watu, msiwadhuru chochote, asikatwe mtu hata ukucha. Hapa tunachofanya, waandalieni msosi. Sijui kama umenielewa wewe, sijui kama umenielewa. Kuna nyakati unahitaji kutumia silaha zako. You are too great to use your weapons. Wewe ni mkuu sana kutumia hizo silaha. Waandalie tu msosi. Wakaribishe tu. Waingize tu. Waone wema wa Mungu. Basi baada ya hapo walivyoandaliwa msosi, nabii akaomba akasema, Bwana, wafungue macho. Imagine umekuja kuua mtu, umekuja kutafuta mtu, alafu unafumbuliwa macho, unakuta kati kati ya kambi ya watesi wako, alafu kuna meza za misosi. Utafanyeje? Jadili. Hakuna tocha ngumu, hakuna hali ngumu ya mateso kama hiyo. Wakati mtu anatarajia umpunish, alafu unamtendea wema. Ndio maana Yesu akasema tunajibu ubaya kwa wema. Sisi ndio wale. Amina. Amina. Ukweli mgumu ni huu. Mungu ajibu maombi. Mungu anajibu moyo ulioomba. Nimenyamaza ingie kichwani. Moyo nyuma ya maombi ndio hicho Mungu anachojibugi. Kama ni maombi huwa yanafanyikaga mengi. Kwa nini tupokee kuna wakati? Kwa sababu ya ule moyo. Nini kilichokusukuma? Ndio yule mama anasema, unaomba uolewe ili iweje? Motive behind ni nini? Una akili ya ufalme au una akili ya vitu vyako? Unaomba gari ili iweje? Wakati tu hiyo bodaboda tu ambayo Mungu amekubarikia, hata ibada za katikati hatukuoni. Ukipewa gari wewe, si utaanza trip za tour kwenda Dar? Weekend uko Ngorongoro, imagine. Jumapili yatosha kwa siku na maovu yake. Chi. On my way to Dar. Shame on you. Sinipige mawe. Nazungumza na mtu Kama nimezungumza naye baada ya ibada nione. Nyinyi mnatoaga kwa manabii, nimekuja leo. Oh, mbingu zinafunguka. Kama umeguswa, Sio tusema baba baada ya ibada nione. Kuna umisheni unaendelea Mwanza, tunahitaji sana hizo. Au nadhani tumekuja kwa maombi, tumelipa nauli hapa. Vipi wewe? Jamani nimewamisi, kwa hiyo niacheni niwe mimi. Unataka Mungu akubariki ili iweje? Mind yako ni nini? Nini hasa kinakusukuma ili Mungu afanye? Nini hasa kinakusukuma ili Mungu akupe mtoto? Baba, mtoto anasumbua sana, kwa hiyo tunalala, tunachelewa kuamka, kwa hiyo ibadani itakuwa nachelewa. Yaani unajipangia kabisa utakuwa. Kwa hiyo ina maana mbele za Mungu huyo mtoto ndo anayezuia wewe usiabudu. Akimchukua atawahi kutafuta mwingine? Atakuwa atawahi, lazima awahi. Nilijua atawahi kutafuta mwingine. Kama watoto siku hizi wanapatikana supermarket haya. Tulizeni tulio aso. Haleluya. Haleluya. Agano letu la damu ya Yesu linaturuhusu kuingia patakatifu pa patakatifu kuchukua vyetu, only if, ikiwa tu ufalme ndio ajenda kuu. Tatoa mfano wa bishop hapa, mzee wetu. Wengi wanapenda sana anointing ya mzee, ila wewe hujui tu mzee alivyokuwa amechizika kwenye ufalme. Naweza akakurupua huko milioni 100, akajua zile kwenye family, Mungu akamsemesha akamwambia peleka kwenye kazi. Wewe tu hapo una shilingi 20,000 mfukoni na una buku mfukoni, umeshapanga kutoa buku leo. Afu nataka kutembea kwenye anointing hii. Ni mgumu. Tunabaki tu kuwa Wakristo wa kuongea ongea, hatuna impact. Zile spiritual jargons, yale maneno ya kiroho tunayatamka kwa ujasiri. Ninayaweza mambo yote. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Wewe unajua hali yako. Unajijua. Mwambie jirani yako tusijumlishane. Kila kitu ni principle. Anasema apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna. Jipimie. Unataka nini wewe? Kila kitu ni principle, lazima ubaki uabide kwenye principles. Ukiviolate, ukivunja hizo principle hakuna matokeo. Wewe binti unataka kuolewa, kuwa na heshima kwa wakaka. Pastor kashaanza. Unampita Eliudi kama mchongoma. Heshimu basi, hata kama sio jibu lako, ni jibu la mwingine. Heshimu. Why church? Au hujui hizo ndo credit? Jamani, wiki ijayo wanakuja mageneral hapa. Acheni mimi nitengeneze njia. Watu wanaokuja hapa ni wazito, mtakumbuka tu vidogo vidogo hivi basi. Wakija watatabiri, mimi siko kutabiri. Mimi natengeneza tabia hapa. Why church? Huna sababu ya kuja ibada ya Kiswahili peke yake. Kwani unalala? Na maono ya kuolewa na international figure, hata Kiingereza, basi njoo basi kwenye ibada ya Kiingereza. Tujifunze ex kampanda wai. Ila kuna namna tu yani umekaa yani Kislay Queen. Wakaka siku hizi wameshtuka, hawaoi Slay Queen. Wanaoa general wa kwenye ufalme. Wanaangalia impact. Figa inaweza ikawepo ila akili isiwepo. Leo sasa unajiuliza, leo ni siku ya kujifunza maombi. Haya yanatoka wapi? Haya ndio maombi yenyewe. Sisi sio wana maombi, ni wana majibu. Kwa hiyo nakupa njia ya kwenda kwenye jibu. Unategemewa vipi kwenye ufalme? Ndio tutajua huyu mtu ni sahihi. Unakuta jamani ni ninja.
Mwezi mzima ibada mara moja, afu bado tutambadilisha. We Yesu. Najua naongea na mtu, chumba fulani zinavunjika hapa sasa hivi najua. Ukitoka kafanya maamuzi, usiwe mjinga mjinga. Olewa na watu kama sisi timamu. Ungekuwa yani mimi ningekuwa ningepiga makofi. Ufalme kwanza. Ufalme kwanza. Toka ameanza kuwa na wewe maombi uji. Toka ameanza kuwa na wewe maisha ya kubackslide yamekuwa lifestyle yako. Toka ameanza kuwa na wewe kuna vitu umeanza kucompromise. Unasubiri nini? Mbona Bwana amejisazia watu wa ufalme wengi? Macho yako tuyatiwe nuru. Binti mmoja akaniambia, Pastor, hey, siku hizi walokole hamna. Kaambia kwenye kichwa chako hawapo, ila kwenye ufalme wapo. Si ndio sisi Bwana Katongo, kwani nini? Si ndio sisi? Kwenye ufalme wapo. Tatizo tu nataka perfect angel. Wa kwenye ufalme nao watata. Si ndio sisi? Haya. Haleluya. Tuanze kuangalia basi hiyo mikao. Mkao wa kwanza, mkao wa baba na mwana. Kuna wakati tunatakiwa tuingie kwenye maombi kama wana wanavyoenda kwa baba yao waliowazaa. Not the word wana, sio watoto. Nazungumzia wana. Mathayo 6:8 anasema basi msifanane na hao, maana baba yenu ajuae mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Baba yenu anajua mnayohitaji, baba yenu. Kwa hiyo kumbe tunaenda kwake ni baba na sisi ni wana, sio watoto. Unaweza ukawa mtoto kwenye ufalme na unaweza ukawa mwana kwenye ufalme. Hizo ni two dimension different, peo mbili tofauti. Mtoto kuna namna anaenda kuomba, mwana kuna namna pia anaenda. By the way, baba mwana aombagi, mwana anaenda kujadili na baba. Haleluya. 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 Kwa ni jambo la kwanza kuhusiana na Mungu kama Mungu, na ni jambo la pili kuhusiana na Mungu kama baba. Wengi tumeganda kwenye Mungu kama Mungu. Yesu pale msalabani alipomzidia alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, by cheo. Ukifuatilia vizuri, it wasn't Mungu, ilikuwa ni baba yangu. Kwamba kuna namna nakujua wewe baba, namna unavyotutekea. Inakuweje unaniacha napitia hili? Alichange dimension, mahusiano ya baba na mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dhana hii ya Mungu ni baba imekuwa ngumu kueleweka kwa sababu ya aina ya baba ambao tumekuwa nao humu duniani. Kuna aina fulani Katongo ya baba ambao tumeishi nao, mama wamebadilisha picha ya ubaba. Mungu kuna namna aliiweka ubaba uwe, imekuwa tofauti sana siku hizi. No wonder kuona baba unaye lakini hakujali. Baba unaye lakini hakuongozi njia. Baba unaye lakini ni kama tu kaka mdogo pale nyumbani. Baba unaye lakini kuna namna anakutreat ni kama askari wa zamu. Na kuwa ngumu kuhusiana na baba. Kwa nini? Picha imebadilika. Lakini Mungu anaposema yeye ni baba yetu, maanake ni tofauti na wababa wa dunia hii. Kuna namna anatutekea tofauti sana. Kuna namna anaitikia mahitaji yetu tofauti sana. Baba yeyote ambaye ana mtoto, mtoto akipata changamoto huwa haresti, hawezi kuresti, hawezi kutulia. Na kipindi fulani nilipitia changamoto kwenye ukumbi nao abudu pale, changamoto fulani zilitokea. Nikamwambia baba, baba hakutulia. Kila baada ya dakika 5 alikuwa anapiga simu, vipi, imekaje hivi? Hey, ndo aina ya baba tunayezungumza. Huyo ndio Mungu. Hatulii mpaka mwanaye atulie. Hatulii mpaka mwana aone imekaa sawa. Mungu hatatulia mpaka aone kila kitu kimekaa sawa kwa ajili yako. Changamoto unaona tu kama ametulia, kwa sababu baba yako wa duniani pengine ametulia wakati wa mambo ya Yanakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, aliwaambia, nanyi mnapoomba mkisali, salini hivi, Baba yetu. Kwa hiyo Mungu ni nani? Baba. Hii dimension ya kwanza hiyo, peo ya kwanza. Unaenda kwa Mungu wewe ukiwa mwana na yeye ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana ni nani sasa? Tukimbie. Cha kwanza, mwana ni mtoto halali aliyezaliwa kwenye familia, akakua na kukomaa kushika majukumu ya familia. Kwanza ni mtoto halali. Tunaitwa sisi ni wenye haki. Kwa maana kama ni wenye haki, maana sisi ndio ni halali, watoto halali wa Mungu. Tuliokuwa, not the word kukua. Ni mtoto lakini amekua, amemachua huyu. Amemachua kushika majukumu kwenye familia ya baba yake. Tunajuaje kama wewe ni mwana? Jibu ni jepesi tu. Je, twaweza kukutegemea katika mambo? Muulize jirani yako, wewe tunaweza tukakutegemea katika mambo? Hiyo ndio level ya uwana. Unaweza kutegemewa Katongo? Tunaweza tukasema aha, hapa tumerelax. Kwa nini? Kwa sababu Beni yupo. Tunaweza tukasema hapa hakuna mashaka. Kwa nini? Kwa sababu Pastor Deojin yupo. Tunaweza tukasema hapa yani tumerelax. Kwa nini? Dora yupo. Je, unaweza ukategemewa? Au kwenye nyakati ngumu unatuangusha? Mahali ambapo tunakuhitaji wakati huo, mama, mtu anakuangusha. Siku hizi wanasema anachoma. Ule wakati muafaka kabisa. Naongea na wale ma financial pillars. Church ina uhitaji na unaona kabisa Bwana amekusemesha. In fact, ukiwa mwana uhitaji Bwana akusemeshe, unajua kinachoendelea kwenye familia. Nasema tu mpaka niguswe kwenye hela ndo unaguswaga tu. Unasubirigi sauti kwenye hela, sio kwenye vitu vingine. Mbona huguswi kuvaa nguo uliyovaa? We mwana unajua nini kinaendelea kwenye familia. Mwana akitoka anajua nyumbani pale panahitajika mkate. Huo ndio uwana. Unaweza ukategemewa kwenye nyakati kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa all the way from Mwanza sababu huyu anayefanya tukio leo ni mwana. Baba hawezi kurest, anashuka kwa sababu mwana ameinuka kufanya jambo. Mara zote wana wakiinuka, baba huwa anashuka. Kwa hiyo aliyekuja hapa amekuja kwa babu. Alisema imemuingia vizuri. Nimekuwa sasa na mimi nina wana. Na sio wana haramu, sio bastard. Maana kuna mwana lakini kuna kacheo hapo kameongezea kidogo haramu. Kwani si tunao bwana? Wale kaka wa mwanampotevu si wapo hapa? Wanaogomea sherehe za wadogo. Anainuliwaje huyu Gabi huyu? Amekuja juzi tu. Naongea hivyo sababu nikiondoka nimeondoka. Namwachia dingi msala aendelee nao. Hamna haiwezekani. Yaani baba yani inakuwaje inakuwaje? Hiyo ni roho tu ya kaka wa mwana mpotevu. Furahia wengine wakiwa wanainuliwa, huo ndio wana. Mekaa tu yani nongwa. Mama anaelewa, nyamuelewi nyewe. Alafu nachozungumza yani sio swala la kwamba yani mtu ambaye ni mtoto huwa anafurahia wenzake wakiwa wanaanguka. Na sio tu kufurahia public, yani pia unapokuwaga peke yako yani unafurahia yani kale ka furaha fulani kana Na kazungumzia kale. Huyu naye analingalinga ati Bwana kambariki, kambariki, kumbariki, kumbariki, ndio kambariki. Wana wanafurahi wengine wanapokuwa wanainuliwa. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Utoto ni pale Mungu amekuamini kwa baraka ndogo sana.
Alafu unapotea chechi. Nimekuja ndo kazi yangu. Baraka ni ndogo mno, yani bado hata madirisha hajafunguliwa, kafungua tu kitundu, mtu huyo kachapa mwendo. Hiyo inafunua tu ulikuwa ni maskini wewe, sio mwana. Mwana akimbii nyumbani. Ndio maana mwana mpotevu hata alipoenda umbali gani alikumbuka nyumbani akarudi. Sisi ndo wale tunaokumbuka nyumbani afu tunarudi. Ndogo tu, yani ndogo tu, umekimbia. Umepandishwa mshahara daraja moja tu, na wewe sauti inabadilika, shalom. Shalom. Kipindi kile nilikuwa nasema jamani, Mungu anisaidie sasa hivi. Oh, God is good. God is good. Ngoja nipige mbaya zaidi. Kwa naabudu ibada zote, unajifanya unakuja ibada ya Kiingereza tu. Nimesema maksudi kale kabisa. Nipige mbaya zaidi. Alafu usimfuate mzee hapa, fuate mimi, tuongee vizuri. Kigezo na kazi nyingi Katongo, wewe una kazi kuliko Yesu. Asinzii wala halali. Ni mlinzi. Yaani zaidi ya walinzi wanaotulinda security hao. Unajua kazi ambayo anaifanya kuhakikisha unapumua kila siku wewe. Every day. Kutoka tu kitandani kuweka miguu kwenye marapa ni kazi ya kwake baba. Alafu kwa kitu kidogo tu umeinua mabega. Kama kuna mmoja ambaye anaanza hizo, mpige kifuti, mwambie acha huo mchezo. Mwambie sijakuona, mwambie acha huo mchezo. Mwana unazila zila tu. Kitu kidogo umezila. Povu, vikao, utoto. Kwa nini mimi? Nitakuuliza kwa nini sio wewe sasa? Unataka nani? Mimi am confidently kama Paulo anavyojisifu. Nasema yani kama ningekuwa mtu wa kuzila ningekuwa mimi ndo wa kwanza. Njia niliyopitishwa ajuae mama. Kuna wakati unapigwa buti afu hujajiandaa. Yaani kuna namna umekaa tu unaendelea na stori zako shangaa wa! Asante. Dingi ameweka vizuri katafunua naisema. Yaani hiyo moja tu Katongo ingetosha kwa siku na maovu yake. Yaani isingerudi tena hapa. Na kuna wakati unapigwa unapigwa unasema hata dhahabu huwa inapita kwenye moto. Afu ikitoka inakuwa safi. Mimi ni dhahabu. Hakuna kinachokuwa targeted alafu sio dili. Vitu vyote ambavyo viko targeted ni dili. Watu wanapambana kupoteza tu ule uthamani wako, kuinyakua tu ile ibada yako. Hivi unajua tu ibada yako ni thamani sana. Usio mwepesi kuondoshwa. Mwambie jirani yako usio mwepesi kuondoshwa. Na ukiwa na akili ya ufalme utajua hivi vyote nilivyopewa ni kwa ajili ya ufalme na sio vitu vingine. Sina cha kumzuilia Mungu. Wengi wakiabudu wananyosha mikono hivi. Yesu akija kusachi mifuko yao anafanya hivi. Imepita hiyo. Imepita hiyo. Wengi kwao Yesu ni Mwokozi sio Bwana. Unaposema Yesu ni Mwokozi na Bwana, Bwana ni dimension nyingine hiyo. Bwana manake humzuilii kitu. Anasema Sara akamwita Abrahamu bwana wangu, manake nini? Mmiliki wangu. Wewe mwenyewe sio wa wewe, una mwenyewe. Kama wewe mwenyewe una mwenyewe, vipi kuhusu kitu unachomiliki? Kina mwenyewe. We have been entrusted for a while. Tumeaminiwa kwa kitambo. Mimi na nyumba yangu ninamtumikia Bwana. Hadi kuku wangu atamtumikia Bwana. Kama kuna uhitaji chechi wa chakula nitachinja, nitaleta. Tunaelewana? Tunaelewana? Huu ni ujio wa kitume kidogo.
Kuna watu wanatumia pesa na kuna watu pesa zinawatumia. Kuna watu wanatumia pesa, kuna watu pesa zinawatumia. Yesu akiwa Bwana, pesa itakuwa ni mtumishi, utatumia. Ila Yesu kama sio Bwana, pesa zitakutumia. Tunakuta tu from nowhere, tuna conference, unaandaa safari. Wewe sio pesa zinakutumia wewe. Unatumiwa wewe. Unatumiwa. Mabinti wa chuo mpo? Msitumiwe. Pata njaa kidogo natafuta danga, unatumiwa na pesa. Unajifanya hujanisikia. Unatumiwa na pesa. Tunaona unavaa vizuri na shine hapa, tunajua Bwana ni mchungaji wako, kumbe kuna libwana ambalo ndo mchungaji wako. Mama, wakati mwingine huu inabidi tukae vikao vizuri. Kama wazee wa ukoo, kama wazee wa kaya, tunaita, naambia Gabi, njoo hapa, hii gari hii tunajua mshahara wako umeipata wapi? Huo ndio uwana, na unasema kabisa kwa kweli baba, hii rushwa. Unasema kweli. Alafu tuanze kusaidiana hapo sasa. So inajifanya yani baba, hii siku ile ulivyosema receive nika receive. Wewe. Wagalatia 4:1. Fungua, fungua, fungua. Wagalatia 4:1. Anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo ni mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Mrithi wakati wowote awapo mtoto, kuna utoto na urithi. Hana tofauti na mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Nachotaka niseme ni nini? Uwana sio age, uwana ni maturity. Kanisa lina watoto wengi wenye umri mkubwa. Narudia, kanisa lina watoto wengi wenye umri mkubwa. Tunaona wamekuwa kiwango cha sisi kuwaamini, tukiwaamini wanazingua. Umestay wrong. Mimi najua kwa sababu naongea hivi, mimi mwenyewe nimekuwa disturbed huko. Mimi nilikuwa mtata. Mzee anaongea hichi, mimi napanda katikati ya wiki napiga kingine. Sikufika mbali. Age doesn't matter. Maturity matters. Umri haujalishi. Ukomavu. Ukomavu ni nini? Majukumu. Kupokea maelekezo. Kupokea maelekezo sio ujinga, ni ujanja. Wote tuliotoboa na tunaoendelea kutoboa na tutakaozidi kutoboa tunayajua maelekezo na tunayapokea vizuri. Life is all about instruction. Lazima uwe na mtu wa kukuambia usikanyage hapo, tulia. Alafu unasema yes sir. Baba, inabidi tuandae darasa sasa, sio tu la wanaume, la kanisa zima. Tujifunze discipline za followership. Na baba, umekuwa busy sana na kufuatilia. Turudi bwana. Turudi. Turudi. Turudi huwa askofu mzee, tusiibiwe. Hey, baba, sababu haiwezekani ukamcorrect mtu kiupendo tu anasusa. Utoto. Kingdom of God sio democrat, ni theocratic. Ni udikteta mtupu. Huku hakuna wengi wape. Huku tunamsikia kamanda mmoja amesema wote yes sir. Wamama mpo? Mtaipiga hii vizuri. Hayo mambo unajifanya unamsikiliza sana mchungaji wako kuliko mume wako, huo ni utovu wa nidhamu. Nimeipiga mbaya kidogo hiyo. Hautii vizuri nyumbani, hamsikilizi kichwa cha nyumbani, alafu unajifanya wewe ni ibada tu, ni ibada. Ukija huko baba atakurudisha, nenda katii nyumbani kwanza. Tunatengeneza shida kwenye familia baba mama kwa sababu ya hii mambo hii. Kuna namna tunakaa na washirika wanatusikiliza sana sisi kuliko waume zao wakati mwingine. Ndio uasi unaanza kutengenezeka. Kama ameweza kumwasi mume wake, vipi kuhusu wewe? One day yes. Yaani baba, mimi ukiongeaga na wewe mimi ndo nakuelewaga sana. Kamuelewe kwanza mume wako. Ahu, ahu.
Na sisi huu tushaurike. Hawa ndio rada yetu. Yaani rada ndio hawa. Mimi kuna vitu nilikuwa mgumu mgumu kuelewa. Nilipiga piga sasa naelewa. Alafu anakuwa na sauti ndogo. Kwa nini? Roho Mtakatifu huyu. Roho Mtakatifu anaga sana mbwembwe. Anakwambia hiyo acha, usiingie kwenye hiyo deal, acha acha. Alafu ametulia. Unataka ufanye tena, anakwambia acha, hiyo acha. Hao watu usifanye nao deal, watakuumiza, acha. Wakati mwingine akiona uelewe anatumia baby, mimi nakwambia uache. Alafu anatulia. Fanya sasa. Ole wa siku na bahari. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Mwana ndani ya nyumba ana access, ana ruhusa ya kuingia popote kokote. Kuna vitu Mungu ametukirimia, tuna ruhusa ya kuvichukua na kuvitumia kokote popote, as long as hatutoki kwenye mipaka ya ufalme. Mdogo wangu Daniel hapa nimemwona amekuwa sana. Ukiwa nyumbani ndio utajua Dani ni mwana. Anaingia mahali ambako mimi nikinusa tu napigwa bonge ya stop. Anaingia jikoni, anatoka, anaingia sebleni. Sebleni kwenyewe hakai kwa heshima kama mimi, anaweza kana dunda dunda kwenye makochi. Kwa nini? Niko kwa baba. Mi mwana. As long as niko kwenye territory ya mzee, hakuna neni disturb. Kuna vitu vinatudisturb kwa sababu hatujui identity yetu ya uwana. Tunaonewa na magonjwa. We mwana, si ruhusa, si halali magonjwa kukuonea. Tunaonewa na umaskini. Wewe ni mwana, anza kuyakomandi hayo mambo. Nyumbani kwa baba yako hakuna hivyo vitu. Ana access na chochote popote. Anaingia chumbani kwa mama yake na baba yake wakati wote. Niingie mimi sasa, hata kama shemasi. Kwa nini ana uwezo na confidence? Mwana. Kuna vitu vitatuachia kwenye maisha yetu pale tutakapoanza kujitambua na kujitambulisha sisi kama wana. Kuna addiction nyingine umezikombatia. Zitambulishe kwamba mimi ni mwana, huna ruhusa ya kukaa na mimi. You no longer have a dominion over my life. Amen. Amen. Mwana hafundishwi namna ya kuhusiana na baba yake. Kwa maneno mengine niseme, mwana hana dalali. Naongea na manabii hapa. Sifike mahali ukachukua nafasi ya baba. Mungu atabaki kuwa baba tu. Hata wewe ni mtumishi wa huyo Mungu. Kwa hiyo handle with care. Tusiabuse watoto wa Mungu ambao damu ilimwagika kwa ajili yao. Hayo mambo ya panda panda panda, ni kweli kuna wakati tunapanda, ila kuna vitu vingine sio tunapanda, tunapandishwaga tu. Baba nyinyi hamjui, dunia sasa hivi imekuwa so corrupted, imeharibika. Tuko huko kwenye mikoa ya watu, unaona kabisa. Badala ya mtumishi kuwatumikia watu wa Mungu kama Mungu alivyomwagiza, anaanza kuwatocha, kuwanyanyasa. Tuna baba mzuri sana nyie watu, pigeni makofi. Huyu mzee hata siku moja hajaita sadaka mzaliwa wa kwanza hapa. Huyu mzee hata siku moja hajaita sadaka ya kujiunganisha na madhabahu hapa. Mnajifanya mjui, si mnajua mnakotoaga. Nyie vipi? Hela ya mpendwa haibiwi sokoni, inaibiwa hapa. Mzee anatufundisha injili yani isiyogoshiwa, anakwambia kabisa hautoi ubarikiwa, umekwisha barikiwa ndio maana unatoa. Afu bado unataka nini tukuuzie maji? Na mimi naona kama Bwana ananisemesha nianze kuuza maepo. Pazia lilipopasuka wote tulipata access ya kuwa wana, na wote tunapaingia patakatifu pa patakatifu. Anasema tangu enzi za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ukiwa mwana ndio unapata nguvu ya kuteka vitu. Amen. Amen. Mpaka leo najiuliza uliza, nikae MTBC nisikae? Ondoka, usipoteze muda.
Mission mzee, inaitwa Mission Towards Broken Community. Sisi wote unatuona ni broken community hapa. Hivyo unafanya mchezo kumlea mtishibi wewe. Broken community nzuri ile. Lazima uwe kidogo umefyatuka, una mission na wewe. Kwa hiyo kama wewe hapa mpole mpole, mstarabu mstarabu, hapa kufai hapa. Hapa tuko watu wa mission. Hili ni jeshi. Baba akipanda atarekebisha mengine. Haleluya. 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 Mwana huwa sio kama mtoto akitaka kitu analialia tu wakati wote. Kuna wakati inabidi tutoke, tuvue ile vazi la kulialia la utoto, tuanze kuyaconfront mambo kama yalivyo. Kama yalivyo. Kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko dunia hii. Ninayaweza mambo yote. Ninayaweza. Kuna wakati baba nikazungumza, nikazungumza, wakaja usiku. Wanakujaga. Wakaja kama paka. Nikataka nipotezee, nikasema paka nawajua. Na jamaa pia nawajua, hawa wamekuja hawa. Nikasema I say me wrong way, ondoka. Kutumia jina la Yesu wakati mwingine ni matumizi mabovu ya rasilimali za ufalme. Ondoka, hii ni wrong parking. So mama amekuja, mama amekuja, nakufa leo. Mchungaji, profesai wamekuja. Sasa nini? Wazee hao wanashindwa kupumzika vizuri na wake zao bwana. Oh. Jisimamie, mwambie jirani yako jisimamie. Fanya majukumu yako. Hii sio sawa baba kusimama na kusema naomba muje, naomba muje, kwa sababu watu hawajakuwa na kuinuka kama wana. Ukijua kwamba wewe ni mwana, utakimbilia jambo la baba yako, kwa sababu kimsingi sio tena la baba yako, ni la kwako. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi kwenye conference sio mhubiri, mimi ni mtumishi. Mtaniona tunakimbia kimbia huku, kwa nini? Niko nyumbani kwa baba. Naona nakimbizana na wazee wa protocol hapa, msishangae. Tuko kazini, tuko nyumbani kwa baba. On duty. On duty. Hatuombi likizo, hatusemi si watoto wachanga, tuko on duty na watoto wetu. Mimi na familia yangu tunamtumikia Bwana. Be responsible. Binti, tunaweza tukakutegemea tukakuamini. Kijana, tunaweza tukakutegemea tukakuamini. Halo? Halo? Tunaelewana? Kwa nikasema hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele yako ukitambulisha utambulisho wako wewe kama mwana. Hebu tuangalie hii Luka 3:22. Tukimbie, tukimbie, muda unaenda. Luka 3:22, na maneno anayasema hapa. Anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Hapa ni ule wakati ambao Mungu anataka kumwachilia Yesu aingie rasmi katika kazi. Anamtambulisha kama mwanangu mpendwa, sio nabii mpendwa, sio mtume mpendwa, sio bishop and arch and doctor and mengine magumu. Anamuita mwana. Hakuna cheo kikubwa katika ufalme kama uwana. Uchungaji unakoma, uinjilisti unakoma, kuwa nabii kunakoma, uaskofu wakati mwingine unakoma. Ila tunapofika kule sisi wote ni wana. Ndo anatupokea anasema, well done faithful servant, the son, umefanya kazi. Amen. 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 Wakati Mungu anamtofautisha Yesu na makuhani wengine wote na manabii wengine wote, aliona ni vema amtofautishe kwa neno mwana. Hebu tuone. Hebu tuone. Mathayo, fungua Mathayo 17 mstari wa 4.
Anasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nifanye hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Yaani katika meeting amefika mahali ametokea Elia. Elia alikuwa anawakilisha manabii, si ndio? Katika Agano la Kale yote hakuna watu ambao wanaheshimu Elia kama Wayahudi. Sisi hatuelewi tu nguvu ya Elia kwa sababu sisi sio Wayahudi. Ya kusema Elia maana yake ni the whole respect of prophets inakamilika kwake. Na ndio maana hata anapofika kwenye Mathayo anasema atatokea mwingine mwenye roho ya nabii Elia. Maana yake ni the highest rank. Lakini akatokea na Musa, ambaye Musa mnafahamu ni kuhani, hakuna kuhani kama Musa. Torati nzima ni Musa amefungwa hapo. Wakatokea hao wote kama completeness of Old Testament, Agano la Kale. Anafika Yesu, wale wanadisappear. Kwa nini? Mwana anaingia. Mwana akiingia vitu huwa vinapisha njia. Si naongea na mtu. Mwana akiingia mambo huwa yanatii. Kuna wakati acha kuongea na vitu kama unataka kubegi, vikomandi, viamuru vinasikia. Vinasikia. Uko wakati nikiwa naendelea na process za delivery ya wife, hizo complications za madokta, taarifa zina nguvu mama. Umenijaza taarifa mpaka nikaona mbona kama hii inakuwa issue. Kavuta simu kwa bishop. Baba akaniambia command, amuru. Hizo ni taarifa za madokta, kuna taarifa za mbinguni. Amuru, nikaamuru, tukavuka. Kwa nini hauvuki? Au amuru, unaombaomba wakati mwingine. Ni nzuri kuomba, ila kuna nyakati unatakiwa uende zaidi peo ya juu. Amuru, komandi, amuru vitu. Mambo yaeleweki, unayaongelesha, yana masikio, yatasikia tu. Vitu havijakaa sawa, viongeleshe, vitaitikia tu. Miji ambayo mzee ametupa huko sio mepesi vile, ila ni kwa kuamuru tu, wakati mwingine ndo tunapenya. Wakati mmoja nikaitwa na wazee, kaambia wewe kijana, mbona umekuja kwenye hili eneo hujaja kusalimia wakuu? Nilitaka nilizingue, yaani ningechoma. Nikataka niwaambie mkuu ni nani zaidi ya Kristo na baba yangu aliyenituma. Nikaona hapa hawa wazee hawa unaweza kukuta naona kama wenzangu, kumbe vigagula. Fanya muelewi. Kwani hakuna wapendwa ambao hawatakii mema wengine? Si uchawi huo, au uchawi mpaka ushike matunguli hivi? Kama jamani, mnisamee sana, sikujua kwamba kuna wenyeji hapa. Kumbe nishafundishwa darasani kwamba ukienda utakutana na wenyeji. Nikamalizana nao vizuri. Sasa hivi ni marafiki zangu, lakini nawatazama kwa macho matatu. Sio kila mtu anayesogea karibu na wewe ana nia njema na wewe. Tazama vizuri. Open up your eyes. Wengine wamekuja kwa ajili ya distraction. Lakini habari njema ni kwamba walishashindwa kabla hawajaanza. Nasema walishashindwa kabla hawajaanza. Kwa nini unapaswa kuomba kama mwana? Tukimbie tumalize na dakika 20 hapa. Kwa nini unapaswa kuomba kama mwana? Namba moja, kwa sababu baba hutoa urithi kwa wana na sio watoto. The father give inheritance to the sons and not children. Wagalatia 4:6 anasema, Wagalatia 4:6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Mungu anatoaga urithi kwa wana. Kumbuka nilikwambia mwana huwa yeye anawazaga ufalme tu. Na kwa sababu mwana huwa anawaza ufalme tu, Mungu yeye huangalia nitumie chanzo kipi kupitisha vitu vya ufalme vikafaidishe ufalme.
Urithi huwa hautolewi mpaka mtu afe. Huna taarifa wewe. Hiyo ni mirathi hiyo. Sababu waendao mbali na baba ni watoto. Sisi tunao urithi nyumbani, hatuendi mbali. Tunabaki. Baba huwapa warithi wana, sio watoto. Kwa sababu mtoto hata ukimpa urithi anaweza hata asijue thamani yake akavitumia vibaya. Wengi hapa mpo hamjui kwa nini Mungu amestuck, amegoma kujibu maombi. Sio kama anabifu na wewe, no. Anajua wewe ni mtoto utavimisuse. Wewe ni mtoto utavitumia vibaya. Hivi leo niamke nimpe Adrian funguo ya gari, hata starter anajua kwanza iko wapi. Ufalme una siri nyingi sana, ni mpaka tuinue kimo ndo tunaanza kuzijua password, ndo tunaanza kujua siri namna ya kuzifungua. Na ni wana tu ndo ambao wana uwezo wa kuzijua password, sababu wamepewa kujua. Anasema sisi ni wana, so tumepewa kujua siri za Baba. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu anatambulishwa kama mrithi kwenye Waebrania 1:2. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa unapofika hapa kwenye urithi, hapa ndipo sasa unaposimama na kuanza kuyadai yaliyo yako. Tunaelewana vizuri? Unayadai, sio unayaomba. Mrithi huwa haombi, ameshaandikiwa, ameshakuwa entitled kuwa nacho kwamba hichi ni cha Mlati. Kwa nini? Yeye ni mrithi. Na ukitaka kujua nguvu ya urithi, baba awape urithi watoto wake, alafu wewe uingie katikati hapo ambayo wewe sio wa familia ile, ndio utaelewa nguvu ya urithi ikoje. Watu wanaweza hata wakakuondoa. Kwa nini? Kinachopambaniwa pale ni haki ya urithi. Sisi tunayo haki ya urithi kwa damu ya Yesu. Mimi si mtumwa tena. Hapo ndo unasimama unasema, wewe ugonjwa ambao umetesa vizazi vitatu vinne vilivyopita, kwangu mwisho. Sinaongea na mtu. Kuna watu wameshajipa magonjwa, wanasema ugonjwa wangu mama. Yaani mimi asthma huwa ni ugonjwa wangu. Wewe na mapepo au ni ugonjwa wako. Yaani Yesu amekufia msalabani, alafu unaumiliki ugonjwa ambaye alikuja kuufia ili auondoe. Unasimama unasema huu sio wangu. Hata na huu pia msalabani aliuchukua. Huu sio wangu. Umaskini uliokuwa unawatesa wazazi wangu, mimi kwangu mwisho. Naandika new history, naandika sura mpya, naandika kurasa mpya. Alafu unapoongea hivyo unaenda kuishi yale uliyoongea. Sio unaongea alafu unabaki kuongea. Walokole ni mabingwa kuongea, hilo sio kuishi tunachoongea. Nasema nina nguvu, ni mkuu aliye ndani yangu. Alafu ukienda nje mambo yakikufesi vizuri unashindwa kuyafesi, unaomba msaada. Unazungumza kile ulichozungumza ukiwa sirini. Ni mkuu aliye ndani yangu, unazungumza na mambo, ni mkuu aliye ndani yangu. Hata wewe utatii. Hata wewe utatii. Hata wewe utatii. Unazungumza na mambo mpaka njia inatokea. Unajua sisi ni kama wale ndege wenye midomo mirefu. Wanapokuwa wanataka watengeneze kiota, huwa wanaenda kwenye sehemu iko flat kama hii, alafu wanagonga, wanaendelea na mishe zao, kesho wanakuja wanagonga tena, wanaendelea na mishe zao. Unaweza ukaona kama hawajatengeneza damage hapa, wape muda. Sijui naongea vitu gani. Inafika muda unagundua baada ya mwezi mmoja hapa ambapo anagonga hapako tena flat vile, unaona kuna kama kitobo kimeanza kudevelop. Ndio asubuhi inakaribia hiyo. Ule ndio ule mkono ule. Anasema naona wingu kama mkono, kama kiganja. Na tunaendelea kusema, tunaendelea kusema, hatuchoki, tunaendelea kusema, hatuchoki, tunaendelea kusema, hatuchoki, mpaka inafika mahali tunatoboa. Hatutembei kwa miguu, tunatembea kwa neno. Neno ndo linatutembeza, neno ndo linatumilikisha. Kuna wakati miguu mama inachoka, kuna wakati moyo unachoka, ila neno halijawahi kutuacha. Neno halijawahi kuchoka. It is the same yesterday, it is the same today and forever.
Joshua anaambiwa kwenye Joshua ile 1:8, anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali utatafakari maneno haya mchana na usiku, ndipo utakapoangalia na kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa. Kutafakari ni nini? Kutafakari sio kukaa pembeni na kuanza kunyamaza hivi, oh Mungu wewe ni mwema. Kutafakari ndio maana akasema kisiondoke kinywani mwako. Maana yake ni nini? Your mouth should be involved. Kinywa chako. Baba anasema kila siku, kinywa kilichofunga ni hatima iliyofunga. Watu wengi tumefunga hatima zetu kwa sababu hatuongei, na usipoongea kuna watu wataongea, kuna mazingira yataongea. Wanasema uolewi, inuka, sema nitaolewa. Naongea na mtu, mbona kama wote mmeolewa hivi? Sasa unakaa kama uhitaji bwana. Hizi ndio password za kuingia kwenye umiliki. Wamesema sitafanikisha, nitafanikisha. Wamesema sitatoboa, kimsingi sio nita, nimekwisha. Tunapofika kwenye ufalme wa Mungu, hatuanzii juu kwenda chini, tunatokea juu kuja huku. Anaposema sisi ni mabalozi, balozi ambaye anawakilisha Tanzania nchini Marekani, tukienda kukutana naye hatukutani na balozi wa Tanzania, tunakutana na Tanzania pale. Nyie watu, mbona tunazoea vitu virahisi rahisi? Mbona mzee ana vitu vigumu sana kuliko mimi? Mimi nikikaa nachanganyikiwa kumsikiliza hapa. Hivi unaposikia Mungu anaitwa baba wa utukufu. Ngoja nitoe mfano mzuri tu. Mtoto wako anaitwa nani wewe? Jibril. Asante. Mikael Gabriel, sawa. Gabi anaitwa baba wa Jibril. Mungu anaitwa baba wa utukufu. Ana mtoto anaitwa utukufu. Huyo mtoto ni nani? Watu hawajadaka. Wengine wamepiga makofi kwa sababu wengine wamepiga tu. Nasema hivi, anaitwa baba wa utukufu. Huyu ni mama wa Debora, baba wa Dani, baba wa utukufu. Amezaa mtoto anaitwa nani? Utukufu mwenyewe ni nani? We ni mtukufu. We sio mtoto wa utukufu, we ndio utukufu mwenyewe. Sasa haya mambo hatusubiri yatokee ndio tuseme. Hata kama kuna giza naendelea kusema mimi ni utukufu, mimi ni utukufu, mimi ni utukufu, no matter what, mimi ni utukufu. Unajua nini? Unakula kile ulichosema. Umesema utukufu, unapokea utukufu. Mimi ni mkuu, unakuwa mkuu. Nimeanza kujisemesha mzee pale mwanzo. Mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, mimi ni mkuu. Wazee wa mji baadaye mimi niende kujitambulisha, wanakuja kunigongea. Kwa nini? Wanakujaga kwa mkuu. Servant anakuja kwa Lord. Wengine wamebaki kwa Beni wa mwaka jana. Sio yule. This is glorified Beni. Utukufu. Mtoto wa nyoka ni nani? Anasema ninyi ni miungu na wana waliye juu, kwa sababu tumezaliwa na nani? Na Mungu. Kuna mambo unatakiwa uyaongeleshe lugha ngumu ndio yasikie. Sibaki tu na unyonge unyonge. Bwana simama mwenyewe tu hapa. Anasimameje? Simama wewe aliyekutuma. Simama mwenyewe baba. Ingilia kati. Yaani aache enzi aingilie kati. Kuna vitu vingine tunaingia wenyewe fronti, sio kati, fronti. Ni mkuu aliye ndani yangu, hajaongopa akisema hivyo. Mimi ni mavumbi, yani msalaba umefia mavumbi. Mimi ni mdudu. Hizo maombi za namna hiyo tutoke. Mwambie jirani yako ama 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 ama. Funga virago ama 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 ama. Kuna kazi sana ya kushift mind ya watakatifu ili tuanze kuyaongea mambo yatokee. Hivi vitu jamani vinakaa ndani ya mtu. Hii si kama nimeeleweka. Yaani bishop asingezaliwa hivi vitu visingezaliwa. Kuna vitu viko ndani yako ndio zinaitwa hazina zilizofichwa, zilizostirika, ni hazina.
Hazina lazima iwe na thamani. Alafu anasema sisi tumefichwa nuruni. Yani calculation za Mungu. Yani amenificha. Alafu nuruni. Mnafichwaje nuruni sasa? Maana ni nini? Kuna namna watu wanaweza wakawa na kuona kumbe haupo. Hizi ndio lugha tunataka tujizoeze sisi kama wana. Amen. Nasema afya njema ni sehemu yako. Nasema kuinuliwa ni sehemu yako. Nasema hautakufa kabla ya wakati.
Amen.
Hakuna chochote kitakachosimama mbele yako na kitafanikiwa. Umelindwa wewe. Umetunzwa wewe. Umehifadhiwa. Haya maneno baba anayeongea yanakuwa kama rahisi. Haya maneno kwangu mimi ni mji, naishi humo. Baba akisema nimelindwa, nasema hii certificate ambayo haina expire date, naishi nayo, nimelindwa. Hata kama hali zinakuja zinapiga piga, naambia nyinyi hali sikilizeni, limesemwa neno madhabahuni, nimelindwa, nimetunzwa, nimehifadhiwa. Mtoto wetu mmoja pale, ile protocol yetu ya kuja kuita watoto na kuombea, that is powerful. Mtoto mmoja alikuja na ngozi ya ajabu kanisani, tukawa tunaendelea kutamka, wewe umebarikiwa, umetoka mbali na uharibifu, mbali na uonevu. Yule mtoto alikuwa hata kusmile hawezi, akaanza kusmile. Maneno yana nguvu sana. Nasema hakuna kinyonge kitakachokuwa sehemu yako. Umetengwa mbali na kustruggle. Umetengwa mbali na kustruggle. Vita ni ya Bwana, sio ya kwako. Bwana anainuka na anakupigania. Nasema umefichwa nuruni. Haleluya. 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 Kwa nini tunapaswa kuomba kama wana? Tunamaliza. Kwa nini tunapaswa kuomba kama wana? Kwa sababu mwana huwa anamwakilisha baba kokote anakoenda. Yesu anamwambia Filipo, umekuwa na mimi siku zote, unamuulizia baba? Anasema aliyeniona mimi amemuona baba. Mahali popote mwana anaingia, baba ameingia. Mi niko pale Mwanza, sio Beni, mtalitinya ndani ya Beni. Kuna bato nyingine mama sipigani nazo. Nasema kuna cover inanilinda. Mimi najifunika, napiga usingizi. Nahangaika kuvunja vunja na kuharibu, wakati mwingine utaharibu hata maisha yako. Just to know. Yes. Just to know, kujua tu kwamba kuna cover inanilinda. Uko kule unafungua biashara, ni muhimu sana hata kuja kumwambia baba, hebu nenda kazungumze neno pale kwenye biashara yangu. Anapokanyaga tu pale, cover imekanyaga, uharibifu haukusogelei. Kwa nini unapambana vita nyingine ambazo kuna watu tayari walishapambana kwa ajili yako? Mimi napambana kufanikiwa wakati mzee ashafanikiwa. Baba ndani ya nyumba akitoboa, watoto wametoboa. Usipotaka kutoboa ni ukilitimba wako tu. Nakaa unakaa, anakuambia hem, fanya hichi. Vipi hapo kumekaje? Kumekaa hivi mzee. Unaonaje ukafanya kitu hichi? Mungu amesema, sio mpaka Roho Mtakatifu aseme sasa asema Bwana. Cover imeongea. Unashangaa unaingia, una engage, vitu vinaitika. Cover inaongea. Amen. Kwa nini? Kwa sababu mwana yuko pale anamwakilisha baba. Amen. Amen. Na naposema mwana anamwakilisha baba, kule kwenye Mwanzo anasema tumeumbwa kwa sura na mfano. Ile ni nzuri, lakini pa kuanzia kuna hii kubwa zaidi, tumezaliwa na Mungu. Imepita. Ni vizuri kusema tuna sura na mfano. Sisi ni zaidi ya hapo. Kitu kinaweza kikawa kina sura yako lakini hakina tabia yako. Kitu kinaweza kikawa ni mfano wako. Yaani Katongo ukipiga picha tunasema huu ni mfano wa Katongo, lakini sio Katongo mwenyewe. Kwa nini hatuwezi tukaongea naye? Hatuwezi tuka fellowship naye. Ni picha, sio kitu hai. Sisi sio wafu. Tumezaliwa na yeye. Petro anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Umezaliwa na Mungu.
Kile ambacho Mungu anafanya wewe unapaswa kufanya. Kwa nini? Unayo asili ile ile. Anasema roho ile ile iliyomfufua Kristo katika wafu inakaa ndani yetu. Nayo kwa sababu inakaa ndani yetu itauisha miili yetu. Hata kama uko katika hali ya kuharibika, unasema huu ugonjwa utanisikia, nimezaliwa na Mungu, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu, na hiyo ndio imani yangu. Unainuka. Ndio maana wakati wa prayer sio wakati wa kukaa kaa tu na kuwazawaza makande nyumbani. Sio wakati wa kukaa na kuwazawaza. Pastor Gabi hapa anasukuma peke yake, unashangaa watu tu wanakaa wanachezea simu. Kwa hiyo nipige mbaya zaidi. We sio muombaji, we ni muumbaji. Unapofika kwenye swala la kuomba, hauombi ombi tu kama omba omba, ila unaumba. That is the perfect moment for you to create. Kama asili ya baba yako ni alivyoongea vitu vikatokea, na wewe unapaswa uviongee vitu vitokee. Hata kama wanasema waume wanazingua siku hizi, machachi boys wanazingua, unasema sio wangu, wangu yupo, amehifadhiwa kwa ajili yangu. Usisubiri watu waseme, anza kusema wewe. Napenda madhabahu ya kwetu hii kwa sababu ina encourage self-standing, kujisimamia. Simama kwa miguu yako. Ndio maana hujaona tu hata siku moja hapa bishop anatuletea muuza mafuta hapa. Kwa nini? Ana encourage kujisimamia. Kujisimamia. Ifike mahali tunamaliza ibada, wanaopanga foleni hapa ni wageni tupu. Mpaka unasema leo mbona watu wamepanga foleni? Kuna wageni wengi leo eh? Kwa nini? Wenyeji hatuumwi hapa. Wenyeji hatuna shida hapa. Wenyeji tunaishi kwenye utele. Nyinyi mshazoea vyakula virahisi. Nasema wenyeji tunaishi kwenye utele. Hata kama una nauli ya kurudia nyumbani, utausema utele mpaka utatokea. Utele sio kuwa na vitu. Utele kuwa na Mungu mwenye kila kitu. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? I feel the anointing. Hem, tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame, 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 tusimame. Shapo kotabakata. Kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Music please. Kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hebu anza kutafakari haya maneno, sio kwa kunyamaza, kuongea. Anza kujiongelesha. Anasema kilindi uzungumza na kilindi. Anza kuzungumza. Makoko tabashata rebo shakatabakate zekeketebekata. Sikiliza, kuna vita nyingine unatakiwa uzihamishie juu, unatakiwa uzihamishie kule juu tuliko. Anasema sisi tuko juu, kule ambako Kristo ameketi, tumekatishwa mkono wa kuume wa Mungu. Anza kuviongea vitu kutoka katika nafasi yako, anza kuvitamka vitu. Kama kuna vitu vinasumbua kwenye maisha yako, sema leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Makakatabakoya rebebebe kataya namande makotabasata. Hebu zungumza, zungumza wewe, usinishangae, zungumza. This is your time, this is your moment, this is your season. Naona watu wananong'ona. Hatima yako haiko kwa Mungu, iko kwenye kinywa chako. Wewe ni muumbaji, umba, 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 umba. Kuna vitu alisema hautavuka. Niko hapa kukutangazia ya kwamba unavuka. Nasema unavuka. Sarabakota yanama. Mtu mmoja aseme navuka. Mtu mmoja aseme navuka. Sarobakota yanamande. Zapokota baka yanama. Zekeketebesata yanama. Nyumba yangu haitaandamwa na magonjwa. Nasema nyumba yangu haitaandamwa na magonjwa. Nyumba yangu haitaandamwa na magonjwa. Watoto wangu wamelindwa, watoto wangu wamehifadhiwa, watoto wangu sio vilaza, wao ni vichwa na sio mkia, wao ni wa juu na sio wa chini. Rabosha kataba rekoski kete makakata rakokoto yodobota mandarabakoya makosetedebe ribasokoto marabakoya mandorobokota zakatayaba. Inua, inua sauti wewe, inua sauti hiyo umepewa na Bwana, sio kula tu. Hicho kinywa umepewa kumiliki, umepewa kutawala. Akamwambia Abrahamu, inua macho yako umbali unaoona, nimekupa kumiliki, nimekupa kumiliki. Inua sauti wewe, usisubiri nabii aseme, sema na maisha yako.
Rabashata, mimi ni wa juu na wala sio wa chini. Mimi ni wa mbele na wala sio nyuma. Mimi ni kichwa na wala sio mkia. Sitaharibu mimba, sitaharibu mimba, sitapoteza hasara kwenye biashara yangu. Leo mwisho, harobashata, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Haraba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo mwisho. Kuna mtu anaumwa ugonjwa wa moyo, kimbia haraka mbele hapa. Wakati wengine wanaendelea kuomba, kama unaumwa moyo, njoo hapa mbele. There is a grace of healing. There is a grace of healing. Sato karaba zakakata. Usinishangae. Pambana, pambana. Satarabakota. Receive the grace to move. Receive the grace. Shatabakoya rabakota. Kama kuna vitu vimekufa leo vinainuka, leo vinainuka.
Kwa jina la Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo kila kilichokufa kinainuka, kila kilichokufa kinainuka.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo kila kilichokufa kinainuka, kila kilichokufa kinainuka, kila kilichosinzia kinaamshwa kutoka usingizini.
Toa usingizini leo hii, ni mkuu aliye ndani yangu kuliko aliye katika dunia hii.
Ni mkuu, ni mkuu aliye ndani yangu kuliko aliye katika dunia hii. Mimi ni wa juu na sio wa chini.
Mimi ni wa juu na sio wa chini.
Mimi ni kichwa na sio mkia.
Mimi ni kichwa na sio mkia.
Ninamiliki, ninatawala, ninayo afya ya kiungu.
Ninamiliki, ninatawala, ninayo afya ya kiungu.
Nakataa kuumwa ugonjwa wowote, na utamkia leo, toka, toka, toka.
Nakataa kuumwa ugonjwa wote, na utamkia leo, toka, toka, toka.
Hebu mshukuru Mungu sasa.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ugonjwa wote toka kwa jina la Yesu.
Satoko sarabako.
Harabasata ya boss, ugonjwa wowote ninaukemea sasa kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus.
Yes, Lord.
Karamosete yese. Makasatararabos. Karamosete yetererebo. Shetererebo sikaribararabo. Mekesetererebosa. Makasatarabababakush. Mekesetererebo sikaribararabos. Makayatararabo sikaribararabo. Yekesetererebo sikaribararabos. Makarabababababa sikaribararabo. Thank you, Jesus. Ramasakaya tararabo. Inua tu sauti yako. Inua tu sauti yako. Liadhimishe jina la Bwana. Yeye ni mkuu kwako. Tamkia hali yako.
Sheketerebos, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tamkia mazingira yako. Karabo seke yeterebos.
Seketerebosia.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord. You are receiving.
Asante Yesu. Yes.
Ndio unapokea.
Ndio Bwana.
Ndio unapokea.
Ndio Bwana.
You are receiving.
Ndio Bwana.
You are receiving. You are receiving a new level.
Unapokea. Unapokea.
You are receiving a new dimension.
Unapokea. Unapokea.
You are receiving.
Unapokea.
You are receiving.
Unapokea.
You are receiving.
Unapokea. Unapokea.
Receive now.
Unapokea.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Just receive.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.